Chetu cha Farashani tupo na mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, Bwana Joseph Mwaiswelo. Na siku ya leo katika kipindi chetu cha Farashani tutakuwa na mada inayosema uhusiano wa biashara ya dawa za kulevya na vitendo vya rushwa. Katika siku hii ya leo tuna kama nchi kuna maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupambana na dawa za kulevya duniani. Kama nchi tutaadhimisha maadhimisho haya kuanzia tarehe 30 Juni hadi tarehe 2 Julai. Na kwa kumkaribisha mgeni wetu, basi unaweza kumwambia mgeni karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana. Mkurugenzi, kwa kuanza tunataka tu kwanza tuweze kufahamu, unaweze pia kuambia watazamaji pamoja na wasikilizaji kwamba tunajua kwamba serikali imeweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba uingiaji na upatikanaji, lakini pia usafirishaji na usambazaji unadhibitiwa hapa nchini wa dawa hizi za kulevya. Sasa tunataka kujua, je, unaweza ukamweleza mtazamaji na msikilizaji uhusiano uliopo kati ya uingizwaji na usambazaji wa dawa hizi za kulevya, lakini pia na vitendo vya rushwa, yaani hapo uhusiano uko wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji na wasikilizaji wa TAKUKURU TV. Hii ni siku nzuri kwetu TAKUKURU kwa ajili ya kuwaelimisha Watanzania na hasa tunapoadhimisha siku ya kupambana na dawa za kulevya duniani ambayo kwa taifa letu tutaadhimisha kuanzia tarehe 30 Juni mpaka tarehe 2 huko Dar es Salaam na katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Sasa umeniuliza swali zuri sana linalohusiana na vitendo vya rushwa na madawa ya kulevya. Sasa pengine mtazamaji angependa kujua tunapozungumza rushwa ni nini. Tunapozungumza habari za rushwa tunazungumza kwamba ni kitu chochote ambacho kinaweza kikatumika kwa ajili ya kumshawishi mtu yoyote akafanya ndivyo sivyo, yaani akafanya kitu ambacho si halali kwake kufanya. Lakini pia anaweza akatumia madaraka yake aliyopewa na umma kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe ama jamaa zake. Lakini pia kwa wale ambao wanahusika na mambo ya imani, imekuwa ikizungumzwa kwamba rushwa ni dhambi na ni kosa, ni dhambi na linaweza likamfanya mtu akaukosa ufalme wa Mungu. Lakini pia katika namna ya kimaadili tunasema kwamba rushwa ni uozo, ni uovu ambao mtu waweza kumbadilisha namna ya kufikiri, akafikiri ndivyo sivyo. Alipaswa afikiri kwa namna hii, akafanya tofauti na anavyotakiwa kufanya. Kwa nitaka watazamaji wajue kwanza hiyo habari ya rushwa. Sasa inapokuja swala la dawa za kulevya ni kwamba kwanza kabisa matumizi ya dawa za kulevya hapa Tanzania ni kosa la jinai. Ni kosa la jinai, tuseme ni haramu kama ilivyo rushwa. Sasa kwa bahati mbaya sana tunao Watanzania ambao wanajihusisha na vitendo hivi kwa maana ya matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo vitendo vya rushwa, kadiri mtu anapojihusisha na vitendo vya rushwa, upo uhusiano mkubwa sana na yeye mwenyewe kujihusisha na madawa ya kulevya. Kwa mfano, tuzungumzie swala la bangi. Bangi ni mojawapo ya madawa ya kulevya. Bangi inalimwa. Sasa tumekuwa tukiambiwa kwamba bangi ni haramu na watu wasilime. Lakini kuna uwezekano kabisa mtu anayelima bangi, wale wanaosimamia hawamshughulikii kwa sababu amewapa kitu au kawapa hongo. Kwa hivyo yeye anastawi na bangi zake kwa sababu tu kwamba kuna vitendo vya rushwa vimetendeka. Lakini kuna namna nyingine ya kuliangalia kwamba sio tu kwamba yule ni mkulima kalima bangi, lakini ile kutoka kwenye shamba lake mpaka kufika sokoni, kutoka shambani mpaka kufika sokoni, anaweza kapita hata kwenye zinaitwa beria, karantini zile. Anaweza kapita na akafikisha sokoni bila kubugudhiwa na mtu yoyote, ingawa ni haramu, kwa sababu tu wale wanaohusika amewapa kitu, kawapa hongo ili wasimkamate. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba alipokuwa analima, alilima akiwa hana wasiwasi kwa sababu hongo imemlinda.
Lakini pia anasafirisha, hana wasiwasi kwa sababu hongo imemlinda. Kwa hiyo unakuta kwamba upo uhusiano mkubwa sana kwamba vitendo vya rushwa vinapokuwa vinaendelea, basi hata matumizi na madawa ya kulevya yanaendelea. Tumezungumza habari ya kupanda na kulima na kusafirisha. Lakini tunao wanaotumia pia, si ndio? Sasa wanaweza kawa watu wanaendelea kutumia ni kwa sababu hawakamatwi. Kwa nini hawakamatwi? Ndio tujiulize, hawakamatwi kwa sababu ya vitendo vya rushwa. Maana yake wale wanaosimamia wanashindwa kusimamia kwa sababu wamepofushwa macho na rushwa. Kwa hawaoni kwa sababu ya vitendo vya rushwa. Lakini pia wapo wale ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba madawa ya kulevya hayaingii nchini, yale yanayotoka nje ya nchi. Lakini tunaona yanafika, yanasafirishwa. Tumekuwa tukishuhudia kwamba watu wanakamatwa kwenye viwanja vya ndege. Yanawezaje kusafiri mpaka kufika pale? Maana yake wale ambao walipaswa kusimamia wamefanya nini? Wamepofushwa macho na hongo. Sasa hawa ni wale ambao wanaosimamia, lakini tukumbuke kwamba vita yoyote ile ambayo nchi inaingia ni vita ya kila mwananchi. Kwa hata vita dhidi ya dawa za kulevya ni vita ya mwananchi. Sasa tujiulize kwamba wale majirani na yule mtu anayelima shamba la bangi, je, hawaioni hiyo bangi? Sasa kwa nini na wao hawajasema chochote? Yawezekana hongo imewapofusha. Lakini wapo wanaokwenda na kupalilia kabisa, kusaidia kupalilia ile shamba, na wanajua kwamba ile ni bangi na ni madawa ya kulevya. Kwa hiyo rushwa ina mchango mkubwa sana wa kuwezesha dawa za kulevya kuwepo katika jamii yoyote ile. Na ndio maana mara nyingi tunasema kwamba rushwa ndiye mama wa makosa ya jinai. Kwa sababu palipo na rushwa, vitendo vyote vilivyo viovu lazima vitajitokeza. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya maadhimisho ya siku ya kupambana na madawa ya kulevya, tutafakari pia vitendo vya rushwa jinsi vinavyoweza kuendeleza madawa ya kulevya katika nchi yetu. Kwa hiyo nitaka tuanze hivyo, ndugu mtangazaji.
Sasa nashukuru sana mkurugenzi. Lakini tunajua kwamba madawa ya kulevya yanasababisha madhara mbalimbali, ikiwemo uraibu ama kwa lugha ya kigeni Kiingereza wanasema addiction, ndio neno ambalo limezoeleka sana. Sasa tunataka kujua, je, hii inaweza kumsukuma mtu kujihusisha na vitendo vya rushwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Na ningependa Watanzania waelewe kitu kimoja. Tunapozungumza, wakati mwingine tunapozungumzia habari za rushwa, huwa watu wanaichukulia kirahisi sana na wanaichukulia kama neno la kawaida tu la Kiswahili kama ilivyo maneno mengine. Lakini tunapozungumza rushwa, napenda Watanzania watambue kwamba tunazungumza kitu ambacho ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Tumezungumza hapa kwamba mtu amepanda bangi na watu wanamuona, mtu amesafirisha bangi na watu wanamuona, imeenda sokoni, watu wananunua, watu wanawaona, lakini hawa watu wanakuja kuharibikiwa baadaye. Ndio unaoizungumza ya uraibu. Watu wanaharibikiwa baadaye. Sasa uone kwamba rushwa imechangia hawa watu kuharibikiwa. Lakini sasa fikiria kwa mfano, huyu mtu ni daktari ambaye anatakiwa kwenda kutibu wagonjwa, alafu anatumia madawa ya kulevya akaharibikiwa. Hebu jaribu kufikiria jinsi ambavyo jamii inavyoumia kwa kumkosa huyu mtaalamu ambaye angeweza kuhakikisha kwamba afya za watu zinakuwepo. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya vitendo vya rushwa na uraibu wa mtu, tuangalie kwa maana pana sana kwamba rushwa imemsababishia huyu mtu ameupata huo uraibu kwa sababu wale waliostahili kusimamia ili vitendo vile vya dawa za kulevya visiwepo hawakutekeleza uwajibikaji wao. Sasa hatimaye huyu mtu amepata na uraibu. Sasa huyu mtu ameharibikiwa, lakini bado anaweza akaanza kutumia vitendo vya rushwa ili aweze kubaki katika uraibu. Kwa mfano, sasa fedha zimepungua, sasa fedha za kupata hizo hayo madawa ya kulevya. Kwa lazima atatumia kila mbinu. Kwa mfano, kama alikuwa mwalimu atahakikisha kwamba apate hongo, kama alikuwa daktari atahakikisha kwamba apate hongo ili apate fedha hizo ambazo atazitumia kununua hivyo madawa ya kulevya na kuhonga wale wanaoweza kukutana nao. Kwa hiyo anaongeza, anapokuwa na uraibu anaongeza ile hamu ya kuwa na fedha, kuwa na uwezo wa kununua hizo dawa za kulevya. Lakini tukumbuke kwamba akiwa na chanzo cha fedha kidogo ataanza kutafuta vyanzo vingine. Kwa hivyo vyanzo vingine itakuwa ni pamoja na vitendo vya rushwa. Kwa atajihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini hayo madhara sasa kwamba huyu mtu amejiingiza kwenye vitendo vya rushwa, lakini tukumbuke madhara makubwa yaliyopo ni kwamba Kile kitendo cha yeye kuwa katika uraibu wa kutumia madawa ya kulevya, hao ndio madhara makubwa sana ambayo yamesababishwa na vitendo vya rushwa vilivyosababisha wale ambao walistahili kusimamia hivyo vita kutotekeleza wajibu wao ipasavyo. Na kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tuelewe kabisa kimsingi kwamba tunapozungumza habari ya uhusiano kati ya vitendo vya rushwa na siku hii ya kupambana na madawa ya kulevya, tutambue kabisa kwamba uwepo wa madawa ya kulevya unasababishwa na uwepo wa vitendo vya rushwa. Tukividhibiti vitendo vya rushwa, tutadhibiti pia madawa ya kulevya. Kwa hiyo ningeweza tu kusema kwamba ni kweli mtu anapokuwa katika uraibu anajiingiza tena kwenye vitendo vya rushwa kwa sababu atataka apate fedha za kuweza kujikimu ili aweze kupata madawa hayo na aweze kutumia.
Sawa sawa. Sasa unaweza ukatueleza kwamba ukamweleza mtazamaji pamoja na msikilizaji uhusiano uliopo kati ya kushamiri kwa hii biashara ya dawa za kulevya hapa nchini, lakini pia na vitendo vya rushwa.
Ndio. Asante ndugu mtangazaji na watazamaji na Watanzania wenzangu. Tunazungumza habari ya kushamiri matumizi ya madawa ya kulevya kutokana na vitendo vya rushwa. Lakini mimi nataka tuangalie kitu kimoja kwamba ni kitu gani kinamfanya mtu ajiingize katika matendo haya maovu. Ni kitu gani kinachomfanya mtu huyu aweze kujiingiza katika madawa ya kulevya? Ukiangalia kwa ukaribu sana na kwa umakini sana utagundua kwamba kuna taarifa ambazo alizipata. Taarifa hizi zilimweleza kwamba madawa ya kulevya ni kitu kizuri sana. Taarifa hizi zilimvutia sana mpaka akajiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya. Taarifa hizi zilimfanya ajue kwamba madawa ya kulevya yana thamani kubwa sana, ni biashara nzuri, akajiingiza katika kulima. Kwa hizi taarifa hizi ndizo ambazo zimemfanya mtu afikie hapa alipo. Sasa katika swala hili ambalo tunazungumza kushamiri, kushamiri ni lazima tupambane na ufahamu wa mwanadamu. Atambue kwamba madawa ya kulevya yana madhara na atambue kwamba kujiingiza katika madawa ya kulevya kwake binafsi itakuwa inamdhuru, lakini pia na kwa jamii kwa ujumla. Ili sasa tuweze kuona, je, huku kushamiri kunapungua vipi? Kwa ndio maana sasa tuko hapa kuwaelimisha Watanzania kwamba kadiri unavyojihusisha katika uovu ndivyo unavyozidi kuwa muovu zaidi. Na kwa kuwa Watanzania, baadhi ya Watanzania wenzetu wameamua kwenye uraibu huu wa madawa ya kulevya, ni vizuri tuwaambie kwamba wamepotoka na sio njia sahihi. Warudi katika mstari sahihi wa kwamba waache kutumia madawa ya kulevya. Na hilo lingine linalosababisha kushamiri ni hilo la vitendo vya rushwa. Lakini ya kwanza ndio nimesema kwamba ufahamu wa mtu, taarifa alizozipata sio sahihi. Hizo ndio zimemfanya afikie hapo. Lakini lingine ni hili la vitendo vya rushwa kwamba kuna wale ambao wamepewa majukumu ya kusimamia ili madawa ya kulevya yasiwepo hapa Tanzania. Kwa hiyo kushamiri kwake kwa madawa ya kulevya kunategemea na hao watu ambao wamepewa jukumu la kusimamia wanasimamia kwa namna gani. Iwapo watasimamia katika ukamilifu, kushamiri kwa madawa ya kulevya kutapungua. Kwa hiyo ni wito wetu sisi TAKUKURU tunasema kwamba kila mtu, kila Mtanzania na kila anayewajibika katika kusimamia vita hii dhidi ya madawa ya kulevya awajibike kikamilifu ili kushamiri kwa madawa ya kulevya kusiwepo kabisa. Na nirudie kusema kwamba wakati mwingine tukiangalia tunamwona kama vile mtoto wa mwenzako tu ndio amepata madhara ya madawa ya kulevya, kwa kwako haioni tatizo. Lakini tutambue kwamba huyu mtu akishajiingiza kwenye madawa ya kulevya anakuwa mwovu. Anaweza kashika hata kisu akamchoma mtoto wako bila wewe kujua. Kwa hiyo wakati unafikiria kwamba mtoto wa fulani ana tabia mbaya kwa sababu ya madawa ya kulevya, lakini iko siku ataleta kilio katika nyumba yako, kwa sababu huyo huyo anaweza kamkaba hata mtoto wako, anaweza kambaka hata mtoto wako. Kwa hiyo tuangalie hilo kwamba madhara ya madawa ya kulevya ni makubwa mno. Nimesema hivyo kwa sababu wapo miongoni mwetu ambao huwa wanasema kwamba hilo halinihusu, lilo la mtoto wa fulani atajua mwenyewe na mzazi wake. Lakini tukumbuke kwamba linaweza likarudi katika familia yako kwa sura ya madhara ambayo utajilaumu sana. Utasema kwamba ningekumbuka kumrekebisha yule mtu, pengine hili singenifikia. Kwa hiyo wote tushughulike na kurekebisha tabia za watu ili madawa ya kulevya yasishamiri katika nchi yetu. Lakini wale wanaosimamia sheria, na waomba sana na wasihi sana, tusimamie sheria ili tusiruhusu kushamiri kwa vitendo vya madawa ya kulevya hapa Tanzania.
Asante. Asante sana kwa ufafanuzi na kwa maelezo hayo ambayo yamejitosheleza. Sasa tunataka tumwelezee mtazamaji lakini pia na msikilizaji kwamba TAKUKURU kama taasisi ambayo imepewa dhamana ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini ina wajibu gani kama mdau katika kukabiliana na upatikanaji, usafirishaji lakini pia na usambazaji wa dawa hizi za kulevya hapa nchini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wajibu wa kwanza wa TAKUKURU ni kutoa elimu. Kutoa elimu kwa wananchi ili wananchi waweze kuwa na ufahamu. Kumbuka nimesema kwamba mojawapo ya kitu kinachofanya uovu ushamiri ni taarifa anazopata muhusika anayejihusisha katika uovu. Na kwa kuwa tunazungumzia habari ya madawa ya kulevya, nikasema kwamba watu wengi wanajihusisha katika vitendo vya madawa ya kulevya ni kwa sababu wana taarifa za kwamba hiyo biashara inalipa. Na wengine wanazo taarifa kwamba ukiwa unavuta bangi na nini basi unakuwa na nguvu. Wengine wamepewa taarifa. Sasa hizi taarifa hizi ndizo kama sisi taasisi sasa tunatakiwa kuambia kwamba hizo taarifa sio sahihi ili waondoke huko. Kwa hiyo tunaelimisha wananchi, lakini pia tunaelimisha madhara ya rushwa yanayohusiana na madawa ya kulevya, kwamba kadiri vitendo vya rushwa vinapokuwepo basi uwezekano wa uovu kuongezeka ni mkubwa sana, na mojawapo ya uovu ni hayo madawa ya kulevya. Kwa TAKUKURU tunao wajibu wa kuelimisha Watanzania waelewe kabisa kwamba dawa za kulevya sio kitu kizuri, lakini pia vitendo vya rushwa sio vitu vizuri. Huo ni wajibu mmojawapo. Wajibu mwingine ni wa kushirikiana na taasisi mbalimbali. Kama hivi tunashirikiana na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, na leo ni siku ya kupambana na madawa ya kulevya duniani. Kwa hiyo kupitia siku kama hii ya leo, kwa kushirikiana na mamlaka hizi, basi tunatoa elimu kwa pamoja, lakini tunawapatia taarifa wa Tanzania ili waweze kujua kwamba ni taarifa zipi ambazo ni sahihi. Na kwa mfano tunaweza tukawaambia habari za mirungi kwamba mirungi sio sahihi, na kujua kwamba aina za madawa ya kulevya. Kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inatoa elimu kuwaelewesha hivyo. Na sisi TAKUKURU tunatoa elimu kuambia kwamba palipo na rushwa pana uovu. Kwa hivyo Watanzania wajue hilo, lakini washiriki katika kupambana na dawa za kulevya kupitia kupambana na vitendo vya rushwa. Kwa sababu iwapo watapambana na vitendo vya rushwa, basi upo uwezekano mkubwa sana wa kushinda vita dawa ya kulevya. Kwa sababu kama tutajisahau tu kupambana na madawa ya kulevya, tukasahau kwamba madawa ya kulevya yanashamirishwa na uwepo wa rushwa, basi hatuwezi kufanikiwa katika hiyo vita. Kwa hiyo napenda sana Watanzania watambue kwamba vita ya kwanza ambayo kila mtu anapoamka aifikirie ni kupambana na vitendo vya rushwa katika jamii. Kwa sababu rushwa ni mama wa uhalifu wote. Kwa hiyo ni wajibu mwingine. Lakini wajibu mwingine ni kwamba ni kuwaambia Watanzania, sawa, kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano inafanya nini katika kudhibiti vitendo vya rushwa, vya madawa ya kulevya. Kwa hilo ni jukumu letu TAKUKURU kuwafahamisha mazuri ambayo serikali inayafanya ili Watanzania waiunge mkono katika kupambana na dawa za kulevya. Lakini kama nilivyosema kwamba huwezi kupambana na dawa za kulevya afu ukaacha rushwa ishamiri. Lazima Watanzania wajikite katika kupambana na rushwa ili tuweze kushinda uhalifu mwingine unaojitokeza. Lakini wajibu mwingine ni kuhakikisha kwamba sisi wenyewe sasa tulio katika hivi vita dhidi ya rushwa tuishi katika uadilifu. Kwa tusiwe na watu ambao katika jamii zetu ambao wanakuwa wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Sisi wenyewe katika taasisi zetu ni wajibu wetu pia kuhakikisha kwamba hayo mazonge mazonge hayajitokeze katika taasisi zetu, kwa sababu kuaminika kwa taasisi kunategemea watu waliomo katika ile taasisi. Kwa hiyo uadilifu katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni muhimu sana katika vita dhidi ya rushwa. Kama ilivyo uadilifu katika mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ni kitu muhimu sana katika vita dhidi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo huo ni wajibu ambao ni muhimu sana. Na tunapozungumza na Watanzania, tungependa pia Watanzania washiriki pamoja na sisi, wajiunge katika vita hii dhidi ya rushwa kwa kutupatia taarifa, lakini sio kutupatia tu taarifa, lakini waache kujihusisha na vitendo vya rushwa, lakini pia wao waelimishaji, waelimishe wengine kuambia kwamba vitendo vya rushwa havifai, vina madhara makubwa, na hasa tunapozungumzia dawa za kulevya, kwa sababu tukiwa na taifa la watu ambao wamelewa, basi hatuwezi kupata maendeleo. Hatuwezi kupata maendeleo. Watu ambao hawaeleweki. Naamini kwamba watu wanawashuhudia wanaojihusisha na vitendo vya dawa za kulevya. Sidhani kama unaweza ukampa jembe hata kalima. Kwa sababu amechoka kabla hata hajaamka. Sasa hao watu hawawezi kuwa ni watu wanaweza kuleta maendeleo katika nchi. Na tukumbuke kwamba duniani hapa tupo kwa ajili ya kustawi, hatupo kwa ajili ya kudumaa. Sasa tukiwa na watu wengi ambao wanajihusisha na vitendo vya dawa za kulevya katika jamii, basi ujue kwamba tunaelekea kuwa na nchi inayodumaa, na hilo tusilikubali kabisa. Kwa hiyo ni wajibu wetu TAKUKURU kuwafundisha, kuwaelimisha Watanzania, lakini wajibu wetu pia kuwakumbusha umuhimu wao wa kushiriki katika vita dhidi ya rushwa, kwa sababu rushwa ni mama wa uhalifu. Kwa hiyo ndio wajibu ambao ningependa Watanzania wauelewe.
Kwa kuhitimisha, mkurugenzi, kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii.
Ni kwa namna gani kauli mbiu hii inaakisi jamii kushiriki katika kusimamia miradi ya maendeleo kwa ustawi wa jamii?
Ya, ndugu mtangazaji, nimeipenda sana hiyo kauli mbiu ya mwaka huu. Inatuambia habari za changamoto. Sasa sisi kama TAKUKURU na wale wanaohusika na madawa ya kulevya tunapaswa kuwaelimisha Watanzania wazijue hizo changamoto. Labda urudie kuisoma hiyo kauli mbiu, waisikize vizuri watazamaji wetu.
Mtazamaji na msikilizaji, kauli mbiu ya mwaka huu inasema tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii.
Ya. Kwa hiyo kama Watanzania hawatajua hizo changamoto za dawa za kulevya, hawezi kukabiliana nazo. Ndio maana nikasema ni jukumu letu sasa kuwaelimisha Watanzania wajue hizo changamoto zilizoko kwenye madawa ya kulevya, wazijue. Na moja wapo ndio hizi tumekuwa tukizungumza habari za kuwa raibu, yani kuwa watu ambao kuna wakati fulani mtu anakuwa anajiingiza kwenye dawa za kulevya, anakuwa kama zezeta. Ni neno sio zuri, lakini anakuwa kazi. Yani ni mtu ambaye kachoka, lakini ukimuona kachoka muda wote.
Kila saa.
Sasa kama tunataka kustawi si rahisi sana. Kwa kauli mbiu hii inatutaka sisi tustawi. Lakini tutastawi vipi kama tutajihusisha na vitendo hivi vya dawa za kulevya? Na nilikuwa napitia takwimu, kuna kupungua idadi ya watu ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya. Tuendelee kuhakikisha kwamba watu wanapungua kwa wingi, ili tuzalishe taifa ambalo halijihusishi na madawa ya kulevya. Na pia kingine ambacho ni muhimu sana kuangalia ni kwamba kuna kitu kinachoitwa soko la dawa za kulevya. Ni kuliangalia vizuri hilo soko, kwa sababu ni moja ya changamoto kubwa sana, kwamba ni kwa namna gani watu wanajihusisha na vitendo vya dawa za kulevya. Inawezekana ni kutokana kwamba soko lipo. Kwa wale wanaohusika na hilo soko, kuhakikisha kwamba soko halipo, basi wahakikishe kwamba Watanzania wanaelewa hilo soko likoje na madhara ya hilo soko. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo ni muhimu sana Watanzania wakazijua, na wenye jukumu la kuelimisha ni sisi TAKUKURU, lakini pia na wenzetu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Tukifanya hivyo basi tutawawezesha Watanzania washiriki sasa katika kukabiliana na changamoto. Lakini kingine ni vizuri sana tuwaambie Watanzania kwamba hapa duniani hapa ukipangalia sana, lengo kubwa la uwepo wetu sisi ni kustawi. Ya, ni kustawi. Lakini tumewekwa kustawi ili tustawi kwa uhalali. Sasa tusistawi kwa kutumia uhalifu. Kwa sababu mojawapo ya kitu ambacho watu wameambiwa ni kwamba katika madawa ya kulevya kuna faida. Kuna watu wanapata hela. Na ninyi mmewashahidi kwamba kuna wakati wanasema amekamata madawa ya kulevya afu thamani inayotajwa ile inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo inakuwa kichocheo cha watu kwamba kumbe hili soko linalipa. Kwa hiyo tuambie kwamba watu kama wanataka kustawi wastawi kwa kutumia nini? Kwa njia za halali. Kwa hivyo hizi ni changamoto ambazo kauli mbiu inatutaka sasa tuziweke wazi ili wananchi waweze kukabiliana nazo na hatimaye tuweze kushinda vita dhidi ya madawa ya kulevya na hatimaye tuweze kustawi. Na tukumbuke kustawi ndio lengo kuu la uwepo hapa na ndio lengo kuu la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba Watanzania tuwe na maisha bora, Watanzania tuwe na maisha mazuri, tuwe na maendeleo bila kupambana na rushwa, bila kupambana na dawa za kulevya na wasiwasi na hatima ya nchi yetu, kwamba tunaweza tukafika mahali lakini tukafika tukiwa duni sana, lakini sio watu ambao tumestawi. Kwa hiyo mimi ningependa tu kusema kwamba hii kauli mbiu ni njema, lakini sisi vyombo au taasisi tunapaswa kuwaambia Watanzania wazielewe zile changamoto ili waweze kukabiliana nazo, na tuwaambie kwamba lengo la kukabiliana na hizo changamoto ni kwa sababu tunataka kustawi kama nchi. Hivyo ndivyo ningeweza kusema kuhusiana na hilo kauli mbiu ambayo nimeipenda sana kwa mwaka huu.
Sasa kwa kuhitimisha kipindi chetu cha leo, kwanza tunamshukuru sana mshiriki wetu kwa kuweza kufika katika kipindi chetu cha Farashani, ambapo siku ya leo tulikuwa tunazungumzia vitendo vizima vya au mapambano mazima dhidi ya madawa ya kulevya na vitendo vya rushwa, namna gani vinaweza vikaingilia na kushamiri katika usambazaji na upatikanaji. Kwa kuhitimisha kipindi chetu hichi, tunamkaribisha mshiriki aweze kutupa wito kwa wananchi ambao ndio watazamaji na wasikilizaji wetu waweze kupata neno la mwisho, ni namna gani siku hii ina umuhimu sana ya mapambano dhidi ya madawa ya kulevya duniani. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Wito wangu wa kwanza, ninawaomba Watanzania wawe na kumbukumbu kwamba kila inapofika tarehe 26 Juni ya kila mwaka ni siku ya kupambana na dawa za kulevya. Hilo waliweke katika mioyo yao ili kila inapofika hiyo siku wajue kwamba ni siku ya kutathmini, je, tumefanikiwa kama nchi kwa kiwango gani katika kupambana na dawa za kulevya. Narudia tena, tuikumbuke sana tarehe 26 Juni ni siku ya kupambana na dawa za kulevya duniani na ni siku ambayo tunatafakari mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Lakini pia ningependa pia wito wangu mwingine, ningependa Watanzania katika kutafakari watambue kwamba kadiri Watanzania wanavyojihusisha na vitendo vya dawa za kulevya, basi ndivyo wanavyoifanya nchi hii kuwa maskini, kwa sababu tunapoteza nguvu kazi kwa sababu ya watu ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo ningependa sana walitambue hivyo. Lakini wito wangu mwingine ni kwamba watambue kwamba rushwa ndiye mama wa uhalifu. Kwa kuhusika kwa vitendo vya Watanzania wanapojihusisha na vitendo vya rushwa, basi wanaifanya hii vita dhidi ya dawa za kulevya iwe ngumu sana, kwa sababu ndivyo inavyoshamiri sana inapokuwa katika rutuba ya vitendo vya rushwa. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana pia watambue Watanzania kwamba rushwa inasababisha uwepo wa vitendo vya dawa za kulevya katika nchi yetu. Wito mwingine ni kwamba kama tuko tayari kama nchi kutaka kuona kwamba nchi inasonga mbele, basi tushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa ili tuweze kudhibiti vitendo vya dawa za kulevya. Tukifanikiwa katika mapambano dhidi ya rushwa, tutafanikiwa katika kudhibiti dawa za kulevya. Naomba nirudie tena, tukifanikiwa katika kupambana na rushwa, ndivyo tutakavyoweza kudhibiti na kufanikiwa kudhibiti vitendo vya dawa za kulevya. Bila kupambana na rushwa, tutachukua muda mrefu sana kudhibiti vitendo vya rushwa na vitashamiri katika jamii yetu. Na endapo vitendo vya dawa za kulevya vikashamiri, narudia kama nilivyosema, nchi yetu itadumaa kwa sababu tutakosa nguvu kazi ambayo itakuwa ni nguvu ya kuzalisha na kufanya nchi isonge mbele. Sasa kama kuna taarifa zozote ambazo mtu anazisikia, basi awasiliane na taasisi ambayo inahusika, ambayo ni Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, wapeleke taarifa huko ili ziweze kufanyiwa kazi. Lakini pia wanaweza kuleta taarifa kwetu, na kwa upande wetu sisi tunao namba ya bure ambayo ni 113. Akipiga kwenye hiyo namba 113 basi atasikilizwa na atashauriwa nini cha kufanya, lakini pia ataifanyia kazi ile taarifa yake. Lakini muhimu sana tunachokiomba kwa Watanzania ni kutozihusisha katika uhalifu wa aina yoyote. Wakatae rushwa na wasijihusishe na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo ningewaomba sana Watanzania wote tuwe askari wa kupambana na dawa za kulevya, lakini pia tuwe askari wa kupambana na rushwa, kwa sisi wenyewe kujielimisha na kuwaelimisha wenzetu. Tutambue kwamba hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tukifanya mchezo nchi itaangamia na tutakuwa maskini daima. Tutafute ustawi wetu katika maisha yetu, kwa maana ya kwamba tuondoe uhalifu unaotokana na vitendo vya rushwa, tupambane na rushwa ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu na kupata ustawi kama nchi. Asanteni sana.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji wa TAKUKURU TV. Huyo alikuwa ni Bwana Joseph Mwaiswelo ambaye ni mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini. Na kama mada yetu ya leo ilivyokuwa inasema uhusiano wa biashara za dawa za kulevya na vitendo vya rushwa. Na ni matumaini yangu kwamba umeweza kumsikiliza vizuri na umeweza kupata jambo katika mada yetu hii ya leo. Bwana Joseph, tunashukuru sana kwa kuweza kushiriki katika kipindi chetu.
Asante sana na asanteni sana Watanzania wenzangu.
Sawa sawa. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, hadi wakati mwingine tunakuaga kwa heri.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.
Kataa rushwa, mpenzi wangu, usitoe rushwa, rafiki yangu, kataa.